Habari za mchana, wahudumu wenzangu katika mwili wa asili wa Kristo Mwokozi wetu. Baraka za Kristo malaika wa agano ziwe juu yenu nyote na juu yangu pia. Ninawashukuru sana kwa usaidizi ambao mnaotoa kwa ajili ya mradi wa hema kuu huko Puerto Rico na maneno ambayo Missionary Miguel Bermudez Marin aliyanena kuhusu mradi wa hema kuu la kanisa kuu. Tunatumaini wote mkiwa na umoja, wahudumu wote pamoja na makutaniko yenu mkiwa kwa umoja, mkifanya juhudi hiyo kubwa zaidi, kwa sababu hatutaondoka hapa duniani hadi hatua ya tatu iweze kudhihirika katika utimilifu wake katika hema la kanisa kuu, pamoja na huduma ya mizeituni miwili ikiendeshwa na Roho Mtakatifu, kwani miujiza na maajabu makubwa ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya mizeituni miwili. Kwa hivyo, na imani ya unyakuo na ngurumo, yote hayo yanaambatana na hatua ya tatu na kutoa imani kwa ajili ya kunyakuliwa kwa kanisa. Hayo yote yatadhihirishwa katika hema kuu la kanisa kuu. Ni rahisi tu jinsi hiyo. Na kwa kuwa tunataka kuondoka duniani hivi karibuni hadi kwa karamu ya harusi ya mwanakondoo, hatutaki kuchelewa. Hapo ndipo kila mtu anataka kuamka mapema na ili kufika mapema, ili kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika mapema kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Na hiyo tutaenda kuifanikisha. Hivyo basi, wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Inatumaini ya kwamba wa mwisho ambao ni wa wakati wa mwisho wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba tunapaswa kufahamu wakati tunaoishi, na ikiwa mtu anafahamu wakati anaoishi na anajua mambo yatakayotokea, hivyo basi atachukua tahadhari zote muhimu. Atachukua tahadhari zote muhimu. Tazama hapa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Tayari nimetoa shukrani zangu kwa msaada mnaotoa kwa mradi wa hema kuu, na nasisitiza mara nyingine tena, na ninawaambia kwamba Miguel na mimi tumeona haja ya kuwa na jitihada kubwa, jitihada kubwa zaidi, kwa sababu yeye na mimi pia tunataka kuondoka haraka iwezekanavyo, na hatutaki kuwaacha, hatutaki ninyi mkae wala waumini wakae, bali sote tuendelee na safari hiyo kuelekea kwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Na Kristo pia anataka sisi sote twende, yaani hakuna hata mmoja wao atakayebaki. Je, Mungu alinenaje kwa ajili ya kutoka? Kwa wote, kwa wote, na si kwenda kukaa ama nini, Miguel? Hakuna kwato hata moja iliyobaki ya wanyama iliyobaki. Yaani wote walikuwa wakienda kuondoka na kila kitu walichokuwa nacho, na hata zaidi walikuwa wakienda kuomba nguo na vitu vya chuma ili kuweza kuvaa pia. Yaani walikuwa wanaenda kuondoka na mali nyingi. Hivyo basi utajiri mkubwa tutakaoleta ni kazi tuliyoifanya katika ufalme wa Bwana, kwa sababu kazi yetu katika Bwana siyo bure. Atamlipa kila mtu kwa kadri ya kazi yake, na kazi yako na yeye Thawabu ya kazi ambazo waamini wamezifanya watakuwa nazo, faida za kazi hizo watakuwa nazo pia katika ufalme wa Masihi. Hivyo basi, hebu na tutazame kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Hebu tuanzie mstari wa kwanza. Inasema, kisha nikaona natazama mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na sauti niliyoisikia ilikuwa kama wapigaji vinubi wakivipiga vinubi vyao. Nao waimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na mbele ya hao wazee. Na hakuna aliyeweza kujifunza wimbo huo isipokuwa wale 144,000 waliokombolewa katika wale wa duniani. Hawa ndio wale ambao hawakutiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana wao ni mabikira. Hawa ndio wale wanaomfuata mwanakondoo popote endako. Hawa waliokombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu kuwa malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Kuwa malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo, wala uongo haukuonekana vinywani mwao, kwa maana hawana lawama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Y vi volar por el medio del cielo a otro, vi volar por el medio del cielo a otro ángel.
Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, hawabirio hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, na kumwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mungu na azibariki nafsi zetu kwa neno lake na atujalie kulielewa. Wakati wa hukumu yake umekuja. Hiyo ndiyo mada kwa ajili ya wakati huu. Mnaweza mkaketi tafadhali. Ni saa ngapi? Tuna muda shughuli nyingine. Ni saa ngapi? Wakati wa hukumu yake umekuja. Anapotunenea kuhusu hukumu ya kiungu, anatunenea kuhusu siku ya kisasi cha Mungu wetu, ambapo Mungu atayahukumu mataifa yote kwa ajili ya dhambi za kitaifa, kwa ajili ya dhambi za mataifa, na pia atakuwa akiwahukumu wanadamu kama watu binafsi, kuleta hukumu ya kiungu juu ya watu binafsi, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Kwa sababu kufikia wakati huo Kristo atakuwa amekamilisha kazi yake ya maombezi mbinguni, na atakuwa ametoka na amekitoa kitabu ama cha chimiliki ambacho ni kitabu cha mihuri saba. Atakifungua mbinguni na atakileta katika Ufunuo. Katika Ufunuo sura ya 5 anakifungua mbinguni, anakichukua kutoka kwa mkono wa kuume wa Mungu. Na kisha katika kitabu hicho kuna majina yaliyoandikwa ya washiriki wote wa kanisa ambao kwa wakati huo watakuwa tayari amewakomboa wale wote walioandikwa humo kwenye kitabu hicho. Kisha atakifungua mbinguni na atakileta duniani katika Ufunuo sura ya 10. Naam.
Akilia kama simba ngurumavyo, ngurumo saba
Siete truenos hablarán sus voces.
zinatoa sauti zao. Zile ngurumo saba
Son nada menos
siyo jambo dogo
que la voz
kuliko sauti ya Kristo kama simba, na kwa njia hiyo kama mfalme akinena na kanisa lake. Na ujumbe huo pia utaenea katika ulimwenguni kote. Yule yule aliyekuwa katika nyakati za kanisa katika Roho Mtakatifu akinena kama mwana-kondoo na kama kuhani mkuu, sasa atakuwa kama mfalme na kwa hiyo kama simba na pia kama hakimu akinena na kanisa lake na wanadamu, na alijua mambo hayo yote yatakayowajia wanadamu, na huko analitayarisha kanisa lake, na hivyo analitayarisha kanisa lake kwa ajili ya kubadilishwa na kunyakuliwa. Katika wakati huo waliokufa katika Kristo watafufuliwa katika miili michanga na ya utukufu na ya umilele, na walio hai watabadilishwa. Kwa ajili ya wakati huo kutakuwa na hema kuu la kanisa kuu ambamo atakuwa akijidhihirisha Roho Mtakatifu katikati ya kanisa lake. Yani atakuwa katikati ya Ukristo, yani itakuwa katikati ya Ukristo ya kwamba kanisa kuu la hema kuu litatokea. Na kwa njia hiyo Ukristo ambao wakati huo utakuwa ukipokea ujumbe wa sauti kuu ya baragumu ambao utakuwa ni ujumbe wa Injili ya milele, ujumbe wa Injili ya ufalme ambao Kristo alinena katika Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 14. Na Injili hii ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda kwa ajili ya mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Yani ishara kuu ya mwisho ni mjumbe ambaye anahubiri Injili ya ufalme, Injili ya milele, Injili ile ile ambayo Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo walikuwa wakihubiri aliponena nao juu ya ufalme wa Mungu. Na ilipobidi aondoke, ambaye sasa amefufuliwa, wanafunzi wake walimuuliza katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo, je, utawarejeshea Israeli ufalme wa wakati huu? Kwa kuwa alikuwa amenena nao kwa muda wa miaka 3 na katikati ya ufalme, na sasa wanamuuliza, na sasa hana budi kwenda ama kuondoka. Si juu yenu kujua siri za ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Hapo hawaelezi tena juu ya kurejeshwa kwa ufalme, na kisha ananena nao juu ya hatua mpya. Nyinyi kaeni Yerusalemu hata mtakapovishwa uwezo utokao juu, hata Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria yote na hata mwisho wa nchi. Anazungumza juu ya hatua mpya ambapo kipindi kipya kinafunguliwa, kipindi cha neema, na kipindi cha ufalme kinasimamishwa. Kipindi cha ufalme kitaendelea na mahubiri ya Injili ya ufalme, Injili ya milele. Hapo kuna kuingiliana mwishoni mwa kipindi cha neema na kipindi cha ufalme. Hapo kuna kuingiliana tena, kama vile kipindi cha neema kilivyoingiliana pale na kipindi cha sheria, ambapo Kristo alianza kunena kuhusu ufalme wa Mungu. Tazama, na hapo kuna kuingiliana kwa kipindi cha neema wakati ambapo mjumbe wa kipindi hicho akiwa katika huduma yake na kufanya kazi ya ukombozi, na kisha Petro anaanza kuhubiri na kipindi cha neema kinafunguka. Lakini kipindi cha ufalme, tazama hapo, kiliishia hapo na kitaendelea Baada ya miaka hii 2000 ama miaka 2000 na kitu kutoka kwa Kristo hadi hapa. Ndiyo maana kwa ajili ya wakati huu wa mwisho katika utangulizi wa kipindi cha ufalme, na kwa sababu hiyo kipindi, hatua ambapo mpango mzima unaoambatana na ufalme, na pia hapo kuna kuingiliana hukumu za kiungu zinazoambatana na kuanguka katika kipindi cha neema zitaunganishwa ama kuambatana, zitafungamana na hukumu za kiungu ama hukumu za kiungu zinazoambatana na kuanguka katika kipindi cha ufalme hapo mwanzo.
O para la gran tribulación van a tener un tiempo de entrelazo.
Yani hukumu zinazoambatana na kipindi cha wakati ama dhiki kuu
También
pia zitakuwa na kipindi cha kuingiliana kabla ya dhiki kuu kuanza. Pia mchungaji William Branham alinena ya kwamba wakati utakuja, wakati ufufuo utakapotokea, ya kwamba kwa ajili ya ufufuo tutaenda kuona kile kitakachokuwa kikitokea ama kile kitakachotokea. Ninataka kuwasomea hapa katika kitabu cha Mihuri ukurasa wa 373,
del libro de los sellos, el libro de los sellos que tiene la última página,
kitabu cha Mihuri, kitabu cha Mihuri kwenye ukurasa wa mwisho wenye namba 484, na hapa
y aquí el párrafo
ni fungu ya
220.
227
Conocemos que nos queda
inasema, tunajua ya kwamba tuna wakati mchache uliosalia, na bibi harusi anaweza kuja wakati wowote. Wakati wowote inawezekana kwa mwanakondoo kuondoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, mahali ambapo dhabihu iko. Kisha kutakuwa na mwisho.
Ya no habrá ese verano.
Hakutakuwa na matumaini tena kwa ulimwengu.
Allí será
Kutakuwa na mwisho wake. Wakati huo dunia itaanza misuko misuko yake mikali, ambayo itakuwa mitetemeko ya ardhi na matetemeko makubwa kama ilivyotokea siku ya ufufuo wa Bwana wetu.
La misma cosa sucederá ahora.
Jambo hilo hilo litatokea sasa watakatifu watakapotokea.
Por eso ustedes
Ndiyo maana tunaweza kuona ya kwamba mnapoona hayo matetemeko ya ardhi na matetemeko baada ya haya matetemeko ya ardhi, na matetemeko haya yakitoka nchi moja na kuelekea katika nchi nyingine, mnaona hii inatufanya macho yetu, hii inatufanya tuweke macho kwa yale yaliyonenwa. Anasema wakati huo dunia itaanza misuko misuko yake mikali, ambayo itakuwa ni matetemeko ya ardhi na matetemeko makubwa, matetemeko ya ardhi na matetemeko makubwa. Katika matetemeko ya ardhi na matetemeko makubwa yanayofuatana, ya kwamba kile ambacho tetemeko la ardhi halikuangusha na kuacha nusu, kile ambacho tetemeko la ardhi lilitikisa na haikuangusha na iliacha nusu na kuacha nusu kitaanguka. Matetemeko baadaye inaangusha kitu. Tunapongojea ufufuo wafu na kubadilishwa kwetu na kunyakuliwa, inatupasa kufahamu ya kwamba kutakuwa na wakati ambapo matetemeko ya ardhi, mawimbi ya maji, matetemeko ya ardhi na matetemeko ya ardhi yatatokea ama yanayotokea, matetemeko ya baadaye, yani matetemeko yanayoendelea ambayo wakati mwingine inapofika 7 ama 8 tayari ni matetemeko la ardhi, tayari ni matetemeko ya ardhi pia. Lakini hilo kumbuka, ni jambo lililo katika Biblia, katika ufufuo wa Kristo ulipofanyika. Hebu tuone hapa katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 25 na kuendelea, inasema, angalieni msimkate yeye anenaye, kwa maana ikiwa wale waliomkataa yeye aliyeonya duniani hawakuokoka, sembuse ninyi Sembuse sisi tukimkataa yeye ambaye anaonya kutoka mbinguni, yaani anayeonya ni Roho Mtakatifu. Wakati huo sauti yake ilitetemesha dunia, lakini sasa ameahidi akisema, bado mara moja nami nitaitikisa si dunia tu, lakini pia na mbingu. Na kifungu hiki cha maneno kwa mara nyingine tena kinaonyesha kuondolewa kwa vitu vinavyoweza kuondolewa kama vitu vilivyotengenezwa, ili vitu visivyoweza kuondolewa viweze kubaki.
Gratitud y mediante ella
Kwa hiyo tunapopokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na shukrani, na kwa huo tumtumikie Mungu tukimpendeza kwa hofu na unyenyekevu, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Sasa tazama jinsi mtume anavyotunenea. Hiki ndicho alichotunenea, akitunenea kuhusu wakati wa mwisho.
Ageo capítulo
Hagai sura ya pili, hebu tuone.
Ageo capítulo 2
Hagai sura ya pili
nos habla de
inatunenea
gran
kuhusu tukio hilo kuu litakalotukia.
verso
Mstari
5 en adelante.
wa 5 kuendelea inasema, kwa kadri ya agano nililofanya nanyi mlipotoka Misri, ndivyo roho yangu itakavyokuwa kati yenu, msiogope.
Porque así dice,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, tangu sasa nitazitikisa mbingu na nchi na bahari na nchi kavu,
haré temblar a todas
nami nitatikisa mataifa yote, na matamanio ya mataifa yote yatakuja. Tazama, anasema ni wakati gani? Kwa wakati wa kuja kwa Bwana.
De ahí es que San Pablo,
Ndiyo maana Mtakatifu Paulo anatupa maelezo hayo.
la gloria
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu,
es el oro, dice Jehová.
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Y dice ya
Na anasema, nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kuijaza nyumba ya Mungu kwa utukufu wa Mungu. Mnaona? Na sasa nyumba ya Agano Jipya ni kanisa la nani? Ya Bwana Yesu Kristo. Ndiyo maana Mchungaji William Branham anatunenea ya kwamba utukufu wa Mungu unapoingia katika kanisa ambayo ni nyumba ya Mungu,
va a cegar a muchas personas.
utawapofusha watu wengi kiroho, lakini utafungua macho ya kiroho ya watu wengine.
Hay que saber cuál es la casa de Dios.
Ni lazima tujue nyumba ya Mungu ni nini chini ya Agano Jipya kama watu binafsi, kwa kuwa wao ni waaminio katika Kristo. Kila mmoja ni nyumba ya Mungu, na kama mwili wa asili wa waaminio, kisha kanisa la Bwana Yesu Kristo.
Vean en la página
Tazama katika ukurasa wa 151 wa kitabu cha manukuu,
dice
inasema
en el párrafo
kwenye fungu la
1345,
1345, na utukufu wa Mungu ulikuwa mle ndani mpaka hawakuweza kuona jinsi ya kuhudumu.
y la gloria de Dios
Anasema, Amina, atafumba macho ya kila mwanatheolojia atakapokuja kwa ajili ya bibi harusi wake.
venga por su
Atachukuliwa katikati ya usiku
así como fue
kama vile alivyochukuliwa hadi kwao, hata hawatamwona akiondoka.
Y vamos a pasar
Na tuangalie mahali
a otro lugar
pengine
para poder ver
ili tuweze kuona zaidi.
el párrafo
Kifungu cha 1348 cha kifungu hiki hiki nasema, baragumu italia, wafu watafufuka kwanza,
entonces
kisha tutachukuliwa pamoja nao utukufu, tutachukuliwa pamoja nao Utukufu wa Mungu utakapokuwa duniani utalificha kanisa nje ya ulimwengu, hata hawatamwona wakati akiondoka.
La venida del Señor.
Kuja kwa Bwana kutakuja kulingana na Malaki sura ya 3 mstari wa 1. Na Bwana mnayemtafuta na malaika wa agano mnayemtaka atalijia hekalu lake, atakuja katika hekalu lake. Hivi ndivyo ujio wa kwanza wa Kristo ulivyokuwa. Alikuja kwenye hekalu lake la kibinadamu. Kumbuke kwamba Kristo alinena, livunjeni hekalu hili, hekalu halisi ambalo Herode alijenga.
Verso 17 al 21.
Na kwa siku tatu mbele ya hekalu alinena maneno haya katika sura ya pili mstari wa 17 hadi 21 ya Mtakatifu Yohana, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Walimwambia hivi, katika miaka 46 hekalu hili lilijengwa likainuliwa, na sasa katika siku tatu unasema ya kwamba utalisimamisha, ya kwamba utaliharibu. Yani anaweza kuelezewa kwamba yeye ni gaidi kuamuru uharibifu wa jengo wa hekalu, na hata zaidi hekalu ambalo walimwabudu Mungu. Kwa sababu hii, moja ya mashtaka yaliyotolewa mbele ya Kayafa na baraza la Sanhedrin lilikuwa ni ya kwamba alikuwa amesema ya kwamba hekalu liharibiwe.
Y por consiguiente,
Kulikuwa na njama dhidi ya hekalu, na kwa sababu hiyo dini ya Kiebrania ama ya Kiyahudi, na maandiko yanaeleza hapo,
no hablaba.
lakini yeye hakunena habari za hekalu la mwili,
Y cuando él resucitó, entonces comprendieron.
hakunena hekalu, lakini yeye hakunena habari za hekalu, hakunena habari za hekalu, alinena habari za hekalu la mwili wake. Na alipofufuliwa wakafahamu, alipofufuka siku ya tatu walielewa kwamba alikuwa akinena nao kuhusu mwili wake. Hiyo hakuwaelezea. Kuna mambo ambayo hayajaelezewa, yameachwa peke yake. Lakini kumbuka, usiyoyaelewa sasa, Kristo anamwambia Petro, utaelewa baadaye. Jambo la muhimu ni ya kwamba neno linanenwa, naye aliye wa Mungu huisikia sauti ya Mungu. Na unaweza kusema sielewi hili, sielewi lolote kati ya haya sasa, lakini naamini, kwa maana Mungu alinena hayo katika mpako mafuta wake kwa wakati huo anaoishi. Na wakati mwingine katika historia yote ya manabii wa Mungu, kwa hakika wengi hawakuelewa kile ambacho Mungu aliwaambia walinena,
La vivificaría, la haría realidad.
lakini walijua ya kwamba lilikuwa ni neno la Mungu, nao walilinena. Mungu angeuisha kuufanya kuwa uhalisi, kuudhihirisha katika utimilifu, kwa sababu neno la Mungu lazima linenwe kwanza na kisha linakuwa neno la Mungu. Kabla ya hapo ni nini? Mawazo ya Mungu. Na wazo likinenwa, wazo la kiungu hupitishwa kwa mtu, kwa nabii, ambayo neno hujia kwake ama linamjia yeye, na huja kwa namna ya wazo la kiungu lililopitishwa kwa roho yake hadi moyoni mwake. Analishika kama unaielewa ama kama anaielewa ama haielewi, anainena ama anaizungumza, na kisha kile alichozungumza huanza kutimia. Na wengi husema, tazama yale aliyosema fulani na fulani, tazama yanatimizwa, lakini mimi simwamini. Wengine hunena, wengine husema huyu ni mjumbe wa kweli wa Mungu, kwa sababu ushahidi ni ya kwamba yale anayotabiri yanatimia. Hiyo ni katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 hadi 21.
Por eso,
Ndiyo maana
habladas por el Espíritu Santo por
unabii ulionenwa na Roho Mtakatifu kupitia kwa mchungaji William Branham, mnaona, unapaswa kuwa ukweli ule ambao haujatimizwa na yale yaliyotimizwa, kwa sababu yanapaswa kuonekana na wale waliopokea ujumbe huu na wale wanaoamini ya kwamba huyu alikuwa ni mjumbe wa kizazi cha saba cha kanisa, na kwamba alikuwa nabii, kwamba yeye alikuwa ni mtangulizi wa Eliya, ujio wa pili wa Kristo.
Y él dijo, yo no moriré.
Na akasema sitakufa kwa uzee bila yeye kuwepo ama bila yeye kuwa hapa. Angekuwa na umri gani sasa? Umri wa miaka 101. Tayari angekuwa na umri wa miaka 101, 101 mnamo Aprili.
Kwa hiyo ingetubidi tufikirie na kuona
Que moriría de edad avanzada.
jinsi alivyofikiri kuwa atakufa kwa uzee.
Y ahora,
Na sasa huo ndio uthibitisho wa mwisho. Huo ndio uthibitisho wa mwisho. Bila hivyo, bila utimilifu wa ahadi hiyo, haijathibitishwa kwa 100% ya kwamba alikuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Kristo ama ujio wa pili wa Kristo. Kama Yohana Mbatizaji, bila utimilifu wa kuja kwa mara ya kwanza kwa Kristo, haikuthibitishwa kwamba alikuwa mtangulizi wa ujio wa kwanza wa Kristo. Ndiyo maana pia ni sababu mojawapo yanayomfanya Yohana awatume kumuuliza Yesu. Na sasa hii inachukua upande wa Yohana, kwa maana ikiwa Yesu hakuwa yule ambaye Mungu alikuwa ameahidi angekuja baada ya Yohana,
Dios había prometido.
basi Yohana hakuwa mtangulizi wala Yesu hakuwa mtangulizi. Kwa hivyo Yohana alikuwa na wasiwasi sana. Sasa alikuwa gerezani Yohana, alikuwa gerezani Yohana akitaka kufa kwa kukata kwa kichwa, na sasa ana wasiwasi na anajua ya kwamba yeye ndiye mtangulizi, lakini sasa ana wasiwasi. Hakujua ni lazima afe namna hiyo. Alifikiri kama watu wengine
Él sabe que él es el precursor.
ya kwamba ufalme wa Mungu ungeanzishwa, ufalme wa Mungu ungeanza. Kumbuke kwamba manabii wa Agano la Kale hawakutenganisha ujio wa kwanza na wa pili wa Bwana.
Que el reino de Dios iba a ser introducido, iba a comenzar el reino de Dios. Recuerden los
Na sasa watu wa Kiebrania wanangojea kuja kwa Masihi, nao wanangojea mfalme, kwa sababu kuna maandiko yanayonena ya kwamba yeye ni mfalme, mfalme mkuu.
Y ahora el pueblo hebreo está esperando la venida del Mesías,
Yaani watu wa Kiebrania
espera un rey.
wanangojea kuja kwa mfalme, kwa Masihi, kwa sababu kuna maandiko yananena ya kwamba yeye ni mfalme ama mfalme mkuu, lakini kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana,
Segunda parte
kama simba wa kabila la Yuda, yeye anakuja katika sehemu yake ya pili ya kuja kwake, kuja kwa pili kwa Kristo. Lakini walielewa yote mara moja, kama unabii mmoja na kama kuja kwa moja ama kuja moja kwa Bwana.
Y ahora
Na sasa
encontramos
tunapata ya kwamba
el precursor de la primera venida de Cristo y le manda a preguntar: ¿eres
mtangulizi wa kuja kwa mara ya kwanza kwa Kristo anahusika na anamwambia aulize, je, wewe ndiwe yule ambaye angekuja?
pecado del mundo?
Lakini Yohana alikuwa amenena hivi, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, huyu ndiye ninayemshuhudia ya kuwa atakuja baada yangu, aliye mkuu kuliko mimi,
Quieren que él le diga, o le mande decir si es él el que estaban esperando
na kwamba
o esperan a otro.
atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Y Cristo no le contesta esa pregunta así diciéndole: sí, yo soy.
Na sasa ana wasiwasi. Wanachotaka ni yeye kuwaambia ama kuwatuma kuwaambia kama yeye ndiye waliokuwa wakimngoja au kama wanamngoja mtu mwingine. Na Kristo hajibu swali hilo.
Por cuanto Juan es el precursor, lo manda la Escritura.
Na Kristo hajibu swali hilo na anasema, naam, mimi ndiye. Hata hivyo na Kristo hajibu swali hilo kwa kusema naam, mimi ndiye. Hata hivyo akamwambia yule mwanamke Msamaria, ndiyo, mimi ndimi, mimi ndiye ninenena nawe, na pia kwa watu wengine. Lakini sasa kwa sababu Yohana ndiye mtangulizi, anamtuma kwenye maandiko. Nini kitatokea wakati huu wa mwisho? Kama vile Kristo pia alivyosema mahali pengine, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mnao uzima wa milele ndani yake, na hiyo ndiyo inayonishuhudia.
Estaba sanando enfermos,
Yaani,
los ciegos estaban siendo sanados,
tafuteni ushuhuda ambao maandiko yanatoa kuhusu kuja kwa Masihi.
estaban siendo sanados, podían caminar bien.
Na anafanya hivyo hivyo kwa Yohana. Nenda kwa Yohana. Yesu alikuwa akiwaponya wagonjwa, vipofu waliokuwa wakiponywa na kuona, viwete walikuwa wakiponywa na waliweza kutembea vizuri, waliopooza, watu hao wote, na alikuwa akihubiri Injili kwa maskini. Nendeni mkamwambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, Na tutajumuisha viziwi pia, wanasikia, na injili inahubiriwa kwa maskini. Ninahubiri injili, mwambie Yohana hivyo. Yaani alimtumia nukuu ya kibiblia. Hebu asome hiyo nukuu ya Biblia, lazima amjue. Acheni atafute kile ninachofanya katika unabii wa kuja kwa Masihi ili kuona kile ambacho Masihi atakuwa akifanya atakapokuja.
Y así,
Na kwa hiyo kulikuwa na Kristo
allí estaba Cristo en forma sencilla,
kwa njia rahisi, katika urahisi, akitimiza yale ambayo Masihi angekuwa anayafanya wakati wa kuja kwake kwa mara ya kwanza. Na sasa
El reverendo William Branham
Mchungaji William Branham anasema, akinena juu ya kuja kwa Bwana kwa Masihi kwa siku ya mwisho, anauliza tutamjuaje yeye?
pregunta, ¿cómo lo
Atajulikanaje? Anasema kwa sababu atakuwa ndani ya neno siku zote, yani akifanya kazi kutimiza yale yaliyoahidiwa,
Trabajando en lo que Dios dijo,
kufanyia kazi yale ambayo Mungu alinena ya kwamba Mungu atayafanya. Lakini kwa kuwa siku zote Mungu anapaswa kumtumia mtu,
Y ahora,
kwa sababu mshirika wa Mungu ni mwanadamu. Na sasa inatubidi kuipata kazi, ama inatubidi kuipata
en el día postrero,
katika kazi ambayo Masihi ametabiriwa kufanya katika siku ya mwisho, kama vile kazi ilivyoahidiwa kwa ujio wa kwanza wa Bwana.
hay otra escritura
Kuna maandiko mengine kwenye ukurasa,
vamos a ver,
hebu tuone
150.
156.
Recuerden,
Kumbuka kwamba neno lililoahidiwa, ahadi hazina budi kuletwa kwenye uhai, na kuletwa kwenye uzima ni kutimizwa.
hablando de la iglesia novia,
Akizungumzia kuhusu bibi harusi wa kanisa anasema,
la novia, persona que está aquí,
bibi harusi, mtu aliye hapa,
allá o lejos,
kule au mbali mahali pengine, kanisa lingine, madhehebu mengine, chochote kile, na amini neno la Mungu
alguna otra iglesia, una otra denominación, cree la palabra, obediente, esperando
kwa utiifu, ukingojea kwa upendo ahadi ya wakati huu kuthibitishwa, ahadi ya wakati, yale ambayo Mungu ameahidi kwa wakati huo ithibitishwe, yani ifanywe kuwa ukweli, itimizwe.
que la promesa de la edad, ella está vigilando
Naye anaangalia
se por ella es parte de esa palabra y está vigilando que su vida manifieste esa palabra.
ili kwamba, kwa hiyo neno lililoahidiwa linapaswa kuthibitishwa wapi?
No pueden ver eso. Entonces la palabra que está prometida, ¿dónde tiene que ser manifestada? La iglesia novia.
Kwa hiyo neno lililoahidiwa linapaswa kuthibitishwa wapi? Katikati ama kanisa bibi harusi, kwa sababu ni katikati yake na kupitia kwake ya kwamba Mungu, ya kwamba Kristo anafanya kazi katika utimilifu wa kila alichokiahidi.
Ella la 190 del libro,
Tutatafuta hilo kwenye ukurasa wa 186 hadi 190 wa kitabu cha Vizazi,
porque la iglesia
kwa sababu kanisa ni Eva wa pili ama Hawa wa pili, ni Hawa wa pili wa Adamu wa pili, na Adamu wa pili ni Kristo.
la Eva, página 187,
Ukurasa wa 187, ili uwe na picha iliyo wazi.
comenzando en el primer párrafo, dice: de
Anasema kuanzia fungu ya kwanza inasema, kutoka kwa kundi dogo la uzao wa kweli wa neno, Mungu atamkabidhi Kristo bibi harusi mpendwa. Yeye ni bikira wa neno lake.
Yeye ni bikira kwa sababu hajui kanuni za imani ama fundisho la sharti lililoundwa na mwanadamu. Kwa kupitia kwa washirika wa bibi harusi, kila kitu kilichoahidiwa na Mungu ambacho kingedhihirishwa katika bikira kitatimizwa. Neno la ahadi lilimjia Bikira Mariamu, na neno hilo lililoahidiwa lilikuwa ni yeye mwenyewe ambaye angedhihirishwa. Mungu alidhihirishwa, yeye mwenyewe alitenda wakati huo wa kutimiza neno lake mwenyewe la ahadi katika yule bikira. Alikuwa ni malaika aliyemletea ujumbe, na ujumbe wa malaika huyu ulikuwa ni neno la Mungu. Isaya 9 mstari wa 6. Yeye alitimiza wakati huo yote yaliyoandikwa juu yake, kwa sababu yeye alilikubali neno lake. Na Bikira Maria anawakilisha nani? Bibi harusi, kanisa la Bwana. Washiriki wa bibi harusi, washiriki wa bikira harusi watampenda na watakuwa na fadhila zake, kwa sababu yeye ndiye kichwa chao na uwezo wote ni wake. Wako chini yake kama vile viungo vya miili yetu viko chini ya vichwa vyetu. Tazama upatano kati ya Baba na Mwana. Sasa kumbuka kwamba yule aliyeleta ujumbe kwa Bikira Mariamu ya kwamba yeye ndiye ambaye angekuwa na kupitia kwake atakuja mwana aliyeahidiwa, na hata akatoa jina ambalo wangempa mwana huyo. Malaika Gabrieli ndiye aliyemletea ujumbe huo, malaika mkuu. Na Bikira Maria anawakilisha bibi harusi wa kanisa. Ni malaika mjumbe aliyeleta ahadi hiyo, ujumbe huo kutoka kwa Mungu kwenda kwa bibi harusi wa kanisa. Na kuja kwa Bwana kwa siku ya mwisho kutakuwa kwa nani? Kwa bibi harusi wa kanisa, kwa sababu anakuja kuitazama, ama anakuja kuichukua kwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Anakuja kuwabadilisha walio hai, kuwabadilisha walio hai na kuwafufua katika miili ya milele isiweza kufa na ya utukufu wa milele wote waliokufa katika vizazi vilivyopita na pia katika miili yetu. Tazama patano kati ya Baba na Mwana. Yesu hakuwahi kufanya lolote bila kuonyesha kwake kwanza na Baba. Yohana 5:19. Maelewano haya sasa yalipaswa kuwepo kati ya bwana harusi na bibi harusi. Yeye humfundisha neno lake la uzima, yeye hulipokea wala halishuku kamwe. Kwa hivyo hakuna kitakachoweza kumzuru hata kifo, kwa maana mbegu ikipandwa, maji yataifanya kuchipuka tena. Hii hapa siri ya jambo hili, au jambo hili anasema neno limo ndani ya bibi harusi, na kwa hivyo linapaswa kutukia wapi? Ni wapi linapaswa kutimizwa kuwa ukweli? Katika bibi harusi wa kanisa, bibi harusi wa Bwana, kama ilivyokuwa kwa Mariamu. Bibi harusi ana nia ya Kristo kwa sababu anajua ya kwamba anachotaka kifanywe kwa neno. Kwa mfano, maono ya hema, hilo neno liko wapi? Katikati ya bibi harusi, ililetwa kwake na mjumbe wa malaika. Na sasa bibi harusi wa kanisa anajua la kufanya na neno hilo. Bibi harusi ana nia ya Kristo kwa sababu anajua anachotaka kifanywe kwa neno. Yeye hutekeleza agizo la neno katika jina lake, kwa sababu anayo Bwana asema hivi, yaani anayo amri ya neno alilopewa, yeye hulitekeleza.
Entonces la palabra
Ndipo neno
llega a suceder.
uishwa na Roho, nalo linatimia. Na inapaswa kutokea wapi? Vyema, katikati ya bibi harusi. Kwa hivyo atakuwa anafanya kazi yeye, kanisa bibi harusi linaloundwa na waaminio katika Kristo litakuwa likifanya kazi na neno hilo ili kulifanya kuwa ukweli,
Así como una simiente es sembrada
kama vile mbegu iliyopandwa na kumwagiliwa maji hufikia mavuno yaliyokomaa.
madura, cumpliendo su propósito.
na kutimiza kusudi lake.
Están en la novia
Walio ndani ya bibi harusi hufanya mapenzi yake tu.
Nadie puede hacer que
Hakuna mtu anayeweza kuwafanya watende kwa njia nyingine,
el Señor
na ni mapenzi ama la ya kwamba Bwana kwa siku ya mwisho, katika udhihirisho wake wa mwisho, ana hema la kanisa kuu.
Es la voluntad
Je, ni mapenzi ya nguzo ya moto na malaika aliyeandamana na mchungaji William Branham ya kwamba kuwe na hema la kanisa kuu?
y del ángel que Sí, es la voluntad
Ndiyo, ni mapenzi. Bibi harusi wa kanisa anaijua
para que así aparezca esa carpa catedral.
atafanya kazi ili hema la kanisa kuu lionekane.
Si no tienen un así dice el Señor,
Kama hawana Bwana asema hivi, wanakaa kimya. Na je, maono ya kanisa kuu la hema yatakuwa Bwana asema hivi?
tiene así dice el Señor.
Kwa hivyo bibi harusi wa kanisa ana Bwana asema hivi.
Ellos saben que tiene que ser, ellos saben que tiene que ser
Wanajua haina budi kuwa ni Mungu ndani yao akizifanya zile kazi,
cumpliendo su propia
akilitimiza kusudi la neno lake mwenyewe. Yaani Mungu ndani ya washiriki wa kanisa akitimiza yale aliyoahidi, kwa sababu vyombo vya Mungu ni nani? Ni washiriki wa kanisa.
Él no completó toda su obra.
Hakukamilisha kazi yake yote alipokuwa hapa katika huduma yake ya kidunia. Kwa hivyo sasa anafanya kazi.
Obra en y por
Kwa hivyo sasa anafanya kazi ndani na kupitia kwa bibi harusi.
Ella sabe eso.
Anajua hilo kwa
No era el tiempo
sababu haukuwa wakati wa kufanya mambo fulani ambayo sasa anapaswa kuyafanya, bali yeye sasa kupitia kwa bibi harusi atatimiza ile kazi aliyoiacha kwa wakati huu mahususi. Mnaona?
O sea que la obra
Yani kazi zote za Bwana Yesu Kristo kwa siku ya mwisho zimeunganishwa na kanisa bibi harusi wake, na ni kupitia kwa bibi harusi wa kanisa wake ndipo atatimiza kila alichokiahidi, kwa sababu yeye katika roho atakuwa katikati ya kanisa lake.
y es por medio Y ahora
Na sasa
vamos a finalizar aquí.
hebu tumalizie kifungu hiki kutoka kwa ukurasa wa 156 hapa.
Dice, hermano, pueden ver eso,
Anasema, ndugu, huoni hilo? Natumai hilo halitapita juu ya kichwa chako.
no le pasará por encima de usted.
Mwili unangoja
Que es la palabra.
yule aliye neno, yani bibi harusi wa kanisa,
Esperando para que la vida
ukingojea uzima ambao ni roho, ili kuthibitisha ama kuufanya kuwa hai.
lo haga. Y ahora
Na sasa
el Espíritu Santo
Roho Mtakatifu ndiye atakayehuisha, ndiye atakayefanya kuwa ukweli neno hilo lililoahidiwa
que está esperando la iglesia.
ambalo bibi harusi wa kanisa analingojea kutimizwa, lakini Roho huifanya kuwa hai, huifanya kuwa ukweli kwa kutumia bibi harusi wa kanisa wa
Eso es lo que ninguna otra cosa
mwanakondoo mwenyewe. Hicho ndicho anachongojea. Hakuna kitu kingine kinachofanya kazi, yaani kile ambacho Mungu anacho kwa wakati huu,
tiene para este tiempo. Ninguna
yaani kile ambacho Mungu anacho kwa wakati huu hakitafanya kazi kwa njia nyingine yoyote. Hakuna kitu kingine kitakachofanya kazi ndani yake.
no puede vivir
Yaani katika kanisa hakuna kingine kitakachofanya kazi. Haiwezi kuwa hai kwa njia nyingine yoyote. Bado anayesikia huko nje, naye anajua itatukia.
Entonces allí
Basi hapo itatokea. Basi yeye
Dios dijo,
Mungu akasema na iwe,
y ella salió
naye akatoka kama wa kwanza alipotoka.
así como él decía, sea la luz
Kama vile yeye alivyosema iwe nuru, kukawa na nuru, na ndivyo alivyokuwa akinena. Na kisha pia
de la iglesia
Alipoonyesha ono la bibi harusi wa kanisa pamoja na wasichana fulani waliotoka kana kwamba wanatembea. Na baada ya hapo hatua nyingine ikapita, kanisa la tofauti la eneo lingine, na kisha kanisa la eneo lingine. Hatua mbalimbali za kanisa zilikuwa zikipita, na ndipo mwishoni kanisa la Amerika, kizazi cha saba cha kanisa, likapita, na mchungaji William Branham mjumbe wake akahuzunika sana, lakini akalia, akaambiwa na malaika, sasa bibi harusi atapita mara nyingine tena. Na kisha anasikia muziki kama huo wa ingia na mbele, na anapotazama anaona kundi la wasichana wadogo wakipita. Yani ni kusema bibi harusi wa kanisa kama ilivyokuwa huko nyuma katika siku za mitume atapita tena.
Y la que era del tiempo de los apóstoles
Na wakati wa mitume ama nyakati za mitume
a las 7 edades.
haziambatani na vizazi saba.
La iglesia del tiempo de los apóstoles
Kanisa la wakati wa mitume, Petro na mitume wengine, isipokuwa kwa Mtakatifu Paulo, kwa sababu Mtakatifu Paulo alikuwa ni mjumbe wa kizazi cha kwanza ama hatua ya kwanza ya kanisa la mataifa. Lakini sasa kanisa la wakati wa mitume, tazama, si la zile ama si la vile vizazi saba, na kwa hiyo ni hatua pekee sana ambayo
que está ligada al mensajero,
inaunganishwa na mjumbe wa kipindi,
o sea que viene del grupo.
yani inatoka katika kundi lililokuwa pamoja na mjumbe wa kipindi ambaye alikuwa Yesu.
Y ahora vamos a
Na sasa twende kwenye ukurasa mwingine,
la página
ukurasa wa 157 fungu la 1407.
edificante.
Ninajenga tu,
La hora está
saa
a la mano
imekaribia, imekaribia.
pasar algo
Mtakapoona jambo fulani likitukia,
a tomar
wakati jambo fulani likitukia, na msingi huu wote hapa umekuwa tu ukiweka msingi wa ujumbe mfupi wa haraka ambao utaitikisa taifa zima.
fundamento aquí, colocando una base. O sea que ahora
Ni kusema ya kwamba sasa mtangulizi anatanguliza kuwa mfano ama kivuli cha ujumbe utakaokuja, na anaweka msingi. Hivi ndivyo mtangulizi anavyofanya.
hay otro lugar muy importante
Anaweka msingi wa kile kitakachokuja na mtu mwingine ambaye atakuja. Kuna mahali pengine muhimu sana
de eso también,
ambapo anazungumzia juu ya hili pia,
donde
ambapo anasema anaweka msingi tu,
el fundamento
anaweka msingi tu. Sijui kama ni ukurasa wa 119.
precursor
Ikiwa ni mtangulizi basi anaweka msingi.
la 1058,
1058 ama 1058,
la página 150,
fungu ya 1058
tal vez sea estoy construyendo,
nasema labda ni kwamba ninajenga jukwaa kwa mtu mwingine kupanda juu yake.
tal vez
Labda Labda nitachukuliwa kabla ya wakati huu, lakini ninaamini ya kwamba tuko karibu sana hivi ya kwamba sitakufa kwa uzee, na kwa kuwa nina umri wa miaka 54, sitakufa kwa uzee mpaka yeye atakapokuwa hapa, mpaka yule atakayesimama kwenye jukwaa hilo, yaani juu ya msingi huu aliouweka. Kwa maana nyingine, yule atakayekuja nyuma yake hatajitengenezea jukwaa lake. Mtangulizi tayari amefanya hivyo. Kwa hiyo atasimama kwa kuzingatia yale ambayo tayari yamenenwa. Ni rahisi tu jinsi hiyo.
Y si le preguntan por qué dices eso,
Na ikiwa watauliza kwa nini unasema hivyo, hii hapa, hilo ni jukwaa lako ama ni jukwaa langu. Kisha anasema ama anaendelea kusema,
tal vez yo no lo haré.
labda sitafanya hivyo, lakini ujumbe huu utamtambulisha Yesu Kristo kwa ulimwengu,
Enviado como precursor.
kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kama mtangulizi wa kuja kwa mara ya kwanza kwa Bwana, vivyo hivyo ujumbe huu utakuwa utangulizi wa kuja kwa pili. Na Yohana akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo itakuwa sambamba katika kila kitu. Ninajua itakuwa hivyo, na najua itakuwa hivyo. Hivyo basi, ikiwa kuna mtangulizi na kulikuwa na mtangulizi hapo, basi yule aliyemtalishia njia, ambaye anamtalishia jukwaa, ambaye anamtangaza ya kwamba atakuja baadaye, lazima aje. Na yule ambaye angekuja baada ya Yohana, Yohana alisema yeye ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya kufanywa wana, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambapo mtu huzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kama mtoto wa Mungu katika ufalme wa Mungu, na kwa hivyo anapata mwili wa kimalaika, na hivyo anapata tefania yake ya milele. Lakini pamoja na hayo yote, mwili wa kimwili unaendelea na kufa, lakini katika siku ya mwisho kutakuwa na ufufuo wafu katika Kristo katika miili ya milele na kubadilishwa kwa hao walio hai. Kwa hivyo mtangulizi wa ujio wa pili wa Kristo anaweza kusema kama vile Yohana Mbatizaji alivyosema, yeye aje baada yangu ndiye atakayetekeleza sehemu hii ya pili, yaani ya kwamba kufanywa mwana kimwili kunahusishwa na yeyote atakayekuja baada ya mtangulizi. Vile vile kufanywa wana kiroho ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambapo mtu huyo anazaliwa mara ya pili na kungefanywa na yule ambaye Yohana alikuwa akimtayarishia njia, kufanywa kuwa wana kimwili, ambako kutakuwa na mabadiliko yetu kunaunganishwa na yule ambaye atakuja baada ya mtangulizi wa ujio wa pili wa Kristo.
Y ahora
Na sasa hapa hatuwezi kufungua sehemu hii sana.
veamos, dice
Hebu tuone, anasema
el párrafo anterior,
fungu iliyotangulia inasema,
hablando de las
ananena kuhusu mara tano ambavyo aliona mkono wa Mungu wenye nguvu ukidhihirishwa, na anasema kwamba
entonces verán lo que
ndipo utaona yale uliyoyaona kwa sehemu yakidhihirishwa katika uwezo wake mkamilifu, ama kwa nguvu zake zote. Sasa nitaendelea kuinjilisha ama kufanya uinjilisti kama vile nilivyoagizwa, na kisha kanisa halina budi kuendelea kuinjilisha baada ya mtangulizi. Baada ya mtangulizi Yohana Mbatizaji, naona Kristo na kundi lililokuwa pamoja naye waliendelea kueneza Injili Hadi wakati wa kufanywa wana ulipowadia, ambapo alitekeleza kazi ya ukombozi ili itendeke katika siku ya Pentekoste, kisha kufanywa mwana katika uwanja wa kiroho. Sasa anasema kila mtu anafahamu ya kwamba kama vile ya kwanza ilivyotambuliwa, ya kwanza ama hatua ya kwanza, mvuto wa kwanza, na ama hata hivyo unataka kuitambua.
También el segundo fue identificado.
Ya pili pia ilitambuliwa. Na kama mkifikiria sana,
Tú que eres espiritual,
ninyi mlio wa roho, kama vile Biblia inavyosema, hii ni kwa ajili yake yeye aliye na hekima. Hiyo ya tatu inatambulika ipasavyo. Alitambuliwa lakini ama ilitambuliwa lakini kwa kiasi ama kwa sehemu, ndiyo maana aliweza kuanzia mwaka wa 1958 na kuendelea. Tayari alitunenea neno la uumbaji na mambo yakatokea, kuumbwa kwa majike tangu 1958 katika matukio mbalimbali. Alitunenea
de materializar.
ama alinena mambo na yakawepo.
Dice,
Anasema
así que la tercera etapa,
kwa hivyo hatua ya tatu iko hapa. Ni takatifu sana kwamba ni lazima nisinenee sana kuihusu. Kama alivyoniambia hapo mwanzo, aliniambia usiongee lolote jambo hili hata kidogo.
recuerdan años
Unakumbuka miaka iliyopita, itajinenea yenyewe.
de explicar las otras
Lakini nilijaribu kuelezea wengine na nilifanya makosa. Kwa maoni yangu, sisemi kwamba Bwana aliniambia hivi. Ni hiki ndicho kitakachoanzisha imani ili kuondoka, samani imani ili kunyakuliwa, ili kuondoka. Nitalazimika kukaa kimya kwa muda kidogo.
Sigue diciendo,
Anaendelea kusema,
tú vas a ver un cambio en mi ministerio. Luego,
mtakuja kuona mabadiliko katika huduma yangu baadaye, ikipungua, sio ikipanda, ikipungua.
y no puede
Tayari tuko kwenye umri ya makizazi na haiwezi kwenda mbali zaidi.
esperarnos
Inatubidi tungojee hapa kwa dakika moja hadi hii itendeke hapa ili kuifikia. Na kisha wakati unafika na shinikizo liko mahali ambapo inakandamizwa kabisa. Kwa hivyo angalia kile ninachojitayarisha kuambia hivi sasa. Angalia hatua ya tatu basi.
la tercera etapa,
Inasema angalia hatua ya tatu basi, itakuwa kabisa kabisa kwa waliopotea, lakini itakuwa kwa ajili ya kanisa na bibi harusi.
pero será la iglesia y la novia.
Kwa waliopotea, kanisa na bibi harusi.
Esto tiene que concordar
Hebu tuone, wacha tuone.
con todo lo que ha dicho en otra ocasión
Hii lazima ikubaliane na kila kitu alichonena wakati mwingine
al tiempo final.
kulingana na wakati wa mwisho.
En la página 113 y la 114,
Ukurasa wa 113 na 114 wa kitabu cha Manukuu,
98 dice,
fungu la 998 inasema,
en la 995 dice,
995 inasema, kwa kweli yeye hutumia mwanadamu sawa, yeye hafanyi chochote nje ya kile anachofanya kupitia kwa mwanadamu.
cuando usted se fija bien,
Unapotazama kwa makini jambo hilo, wanadamu ni mawakala ama mabalozi wake, hao ndio aliowachagua.
son sus embajadores,
Na sasa fungu la 998 inasema kutoka kwa ukurasa huu,
es que con sus nombres
majina yao
estaban, es que
Majina yao yalikuwa katika kitabu kilichoteremshwa, na mwanakondoo alikuwa amekiteremsha kitabu,
Revelado el libro. Lo había,
ama alikuwa amekichukua kitabu. Mwanakondoo alikuwa amemkomboa,
podía aparecer
lakini hangeweza kuonekana mpaka kila jina lifunuliwe, na hiyo ilifanyika chini ya muhuri wa sita.
Y el sexto sello
Na muhuri wa sita
tiene que ver con los dos
unaambatana ama unahusiana na mizeituni miwili na Israeli,
Y eso sucedió bajo el sexto sello.
na hiyo ilifanyika chini ya muhuri wa sita kabla ule wa saba haujafunguliwa.
Entonces es cuando el Cordero
Hapo ndipo mwanakondoo atakapokuja kwa ajili ya wale aliowakomboa.
Y ahora,
Na sasa ukurasa wa 114 fungu la 1002 inasema, katikati ya fungu hiyo
02, tiene que haber un ministerio.
lazima kuwa na huduma itakayowahubiria. Lakini kumbuka, wakati huo
Todo habrá.
kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Es una cosa horrenda.
Ni jambo la kutisha.
Habrá un ministerio
Kutakuwa na huduma ambayo itaonyesha maajabu makubwa,
pero no habrá para la redención.
lakini hakutakuwa na wakati wa ukombozi. Kila kitu basi kitakamilika, kwa sababu mwanakondoo atakuwa tayari amekichukua kitabu chake na ukombozi utakuwa umekoma. Yesu alihubiriwa na kukataliwa, na kisha akaendelea kuelekea wale waliokuwa wamefungwa na hawakuweza kutubu.
Tiempo para la salvación.
Hakukuwa tena na wakati wa wokovu. Huduma hiyo hiyo itabidi irudiwe tena.
¿Qué tal si eso pudiera?
Vipi kama hiyo inaweza kuwa ni hatua ya tatu kwa wale ambao wamepotea milele? Na sasa
Vean ustedes,
tazama,
vamos a ver aquí en el libro,
tutaona hapa kwenye kitabu cha Mihuri
página 4,
ukurasa wa 464
párrafo 128,
fungu la 138 na kuendelea,
verso,
mstari
por ahí vamos a comenzar donde dice, debemos recordar
tutaanzia pale inaposema lazima tukumbuke. Ni lazima tukumbuke kwamba huu muhuri wa saba ni mwisho wa wakati wa mambo yote. Ni sahihi, mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha ukombozi yaliyotiwa muhuri kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu kwa mihuri saba, yote yatakamilika ama yatakwisha. Ni mwisho wa dunia hii yenye matatizo. Kumbuka kwamba inasema hivi, na injili hii ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Tazama,
es el fin de este mundo agitado.
ni mwisho wa dunia hii yenye matatizo, mwisho wa asili na matatizo, na mwisho wa kila kitu.
Bien, es el fin. En eso también encontramos
Katika hilo pia tunapata mwisho wa baragumu, wa vikombe vya dunia, na bado ni mwisho wa nyakati. Wakati umekwisha.
Así nos dice
Hivi ndivyo inavyosema Biblia. Hivi ndivyo inavyosema Biblia katika Ufunuo sura ya 10 mstari wa 1 mpaka 7, ambapo malaika anasema wakati hautakuwepo tena, na hiyo itakuwa siku ambayo tukio hilo kubwa litatokea. Hapo kila kitu kitakwisha. Tukio gani kubwa? Muhuri wa saba. Mwishoni wa muhuri huu wa saba ni mwisho wa wakati wa kanisa, ni mwisho wa muhuri wa saba, ni mwisho wa baragumu, ni mwisho wa mabakuri, na hata ni mwisho wa kuingia katika milenia.
es el fin, es el fin de las copas.
Hayo yote yamo katika ule muhuri wa saba. Na sasa anaanza kueleza hapa ukurasa wa 465 ya kwamba ni kama roketi. Anasema Ni sawa na kurusha roketi angani, moja ya zile roketi zinazorushwa kwenye karamu ambayo hulipuka na kurusha nyota nyingine ndogo nyingi. Ni kama kurusha roketi angani. Roketi hii hufanya mlipuko karibu, na kisha juu zaidi hufanya mlipuko mwingine, na kutoka hapo nyota tano hutoka. Moja ya nyota hizo nyota hufanya mlipuko, na nyota nyingine tano hutoka huko, na moja ya nyota hizo inalipuka, na nyota nyingine tano zinatoka humu, na kisha zinaanza kupotea hatua kwa hatua. Huu ndio muhuri wa saba. Kuna mwisho wakati wa ulimwengu, ni mwisho wa wakati wa hili na lile na mambo yote. Kila kitu kinakamilishwa na muhuri wa saba. Sasa Mungu atafanyaje jambo hilo? Hayo hatuyajui, hatuyajui. Katika huu utakuwa ni wakati wa mambo hayo yote na kuingia katika milenia. Sasa tazama ya kwamba kufunguliwa kwa muhuri huu kulikuwa ni kukubwa sana, hata mbingu zenyewe zilikaa kimya, zilikaa kimya kwa tukio hili kwa muda wa nusu saa. Na hapo tutaiachia hiyo kimya. Na hebu tuone pale katikati ya nukuu hiyo kutoka kwa kitabu cha Mihuri ukurasa wa 464, anaweka hatua mbalimbali ambamo muhuri wa saba utapita, au hatua ambamo muhuri wa saba utakuwa ukidhihirishwa. Na mnaona kwa ajili ya ulimwengu, mnaona pamoja na waliopotea, kwa ajili ya kanisa, wanawali wapumbavu, kwa ajili ya wanawali wenye busara pia. Mnaona hilo litayafunika mambo yote ambayo Mungu hana budi kufunika katika wakati huu. Ni wakati mtukufu sana ambao tumelazimika kuishi ndani yake, lakini pia ni wakati wa hali ngumu mbalimbali kwa wanadamu. Ni kwamba wakati huu Bwana atakamilisha kazi yake kama mwanakondoo na kama kuhani mkuu mbinguni akifanya maombezi, kwa sababu kanisa la Bwana limekamilika, na itakapokamilika ndipo kazi yake ya maombezi mbinguni itakapokuwa imekamilika, kwa sababu yeye atakuwa tayari amewatakasa kwa damu yake kwa wale wote waliokuwa wanakwenda kukombolewa kwa damu yake. Kanisa lake litakapokamilika, na kisha ni lazima awafufue wote wanaomwamini katika mili yenye utukufu, na lazima kwa wale walio hai awabadilishe ili awachukue pamoja naye kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Na kwa sababu hiyo hayo yote yatatimizwa katika hatua ya tatu, na hatua ya tatu itatimizwa katika siku ya mwisho, na utakuwa ni udhihirisho wa Kristo katikati ya kanisa lake. Na kazi hii ya udhihirisho huo utakuwa ukifanya kazi kwa waliopotea, kwa ulimwengu mzima na kwa mataifa yote. Itakuwa ikifanya kazi kwa wanawali wapumbavu ambao utaona wanakaribia. Je, kuona hapa? Hebu tuone.
Si lo encuentro rápido aquí.
Nikipata haraka hapa
162, párrafo 1446.
162 fungu la 1846 kutoka kwa nukuu inasema, lakini tazama, bibi harusi wa kiroho
Cuando ella comienza a tener un despertamiento,
anapoanza kuwa na mwamko, yani uamsho,
cuando ella comience a volver
anapoanza kurudi na kujiweka sawa na neno la Mungu pamoja na neno la wakati huu anapoishi ama anaoishi, Na katika utaratibu haina budi kuwa katika kizazi kinachoambatana.
con la palabra, Estar en la edad y no va a estar en la edad de Laodicea. Miren entonces otra vez, ¿ve? Como que las escrituras en ese tiempo habrá un mensaje salir o saldrá a tomar esa novia para tomar esa mujer elegida.
Anatoka kumchukua bibi harusi, kumchukua yule mwanamke mteule. Ni kusema ujumbe wa kumchukua bibi harusi wa kanisa wa Bwana Yesu Kristo, na ni sauti ya Bwana, ujumbe wa sauti kuu ya baragumu.
Gran voz de trompeta. Todavía les debo la escritura.
Bado
Miguel me la puede conseguir.
nahitaji
Cuando el mundo denominacional
Miguel anaweza kunipatia hapo.
comience, vamos a ver cuál es.
Wakati ulimwengu wa kimadhehebu unapoanza, hebu tuone nipi.
Siempre estén buscando mensajes del reverendo William Branham.
Daima chunguzeni jumbe za mchungaji William Branham ili kunisaidia.
Esta no es.
Sio hii,
Vamos a leerla.
hebu tuisome. Ndiyo,
Mismo minuto en que este mundo
katika dakika ile ile ambamo ulimwengu huu wa kimadhehebu ulioko nje unapoanza kupokea ujumbe huu, hiyo ndiyo hasa saa ya kuja kwake.
y luego ustedes
Na kisha
leerán el resto.
mtasoma iliyobaki. Sasa mnaona ya kwamba ule muhuri wa saba ni wa nini? Ni wa bibi harusi, kanisa, yani wanawali wapumbavu, na kwa ajili ya ulimwengu, kwa waliopotea.
Y para el es que
Ni kwamba
este séptimo sello
muhuri wa saba
tiene que hacer una labor.
hauna budi kufanya kazi, na muhuri wa saba
Al sexto sello.
umeunganishwa na muhuri wa sita.
Vamos a ver,
Ngoja tuone,
hay un lugar
kuna mahali,
y el sexto sello es para la
na muhuri wa sita ni kwa ajili ya utakaso wa Wayahudi, wanawali wapumbavu,
y también del planeta.
na pia kwa sayari ya dunia.
Eso
Hiyo
lo pueden ustedes
mnaweza kuitafuta baadaye na kuisoma kwa utulivu.
lo van a encontrar
Mtayapata kwenye kitabu
en sello.
cha mihuri.
Aquí no lo tengo a la mano,
Siko nacho hapa mkononi, ndio maana siwapatii, lakini siku nyingine nitawapatia kifungu hicho.
se lo daré.
lakini mnaweza kuitafuta wenyewe. Naam, sijui kama iko katika maswali na majibu au katika mojawapo ya, sikumbuki vizuri, lakini nimeiwekea alama katika kitabu kingine. Anapotunenea juu ya muhuri wa sita, hapo anatunenea juu ya utakaso. Kwa hivyo tuko katika wakati muhimu sana ambapo saa ya hukumu ya kiungu, anasema malaika huyo, na katika ujumbe wake wa Injili ya milele, hapo ndipo palipohubiriwa siku ya kisasi cha Mungu wetu katika ujumbe wa malaika yule ambao ulifananishwa na katika Ruta. Kumbuka kwamba kile kinacholingana na wakati wetu kilionyeshwa katika wajumbe mbalimbali wa vizazi mbalimbali. Hata huduma ya Musa na Eliya iliwakilishwa katika Mtakatifu Petro na Mtakatifu Paulo, kama vile Wayahudi walivyoleta Injili kwa mataifa. Petro na Paulo, mataifa wataileta kwa Waebrania na watu wa mataifa mengine wataileta kwa Waebrania kupitia huduma ya nani? Ya Musa na Eliya, ya mizeituni miwili, ambayo ni huduma zinazoleta Injili ya ufalme kwa Wayahudi. Hebu tuone kwenye ukurasa wa 464 inasema, sasa ni lini kitatokea? Walisafirishwa wakati wa taabu, walitakaswa wakati wa taabu ya dhiki. Sasa kama Mungu alimwendea yule bikira ambaye alikuwa ni mwanamke mwema, bali alishindwa kupata mafuta kwa ajili ya taa yake, yani yule bikira mpumbavu,
Y él la va a purificar.
naye atamtakasa kwa mateso hayo. Basi kwa sababu hiyo hiyo anawaweka mabikira hawa wawili na kuwatakasa wakati wa dhiki, kwa sababu ni kweli wakati wa utakaso, kwa sababu ni kweli wakati wa utakaso ni hukumu. Kwa hiyo hapa wale 148,000 wanatokea baada ya utakaso wa Israeli, na wanawale wapumbavu pia wanatokea wakiwa tayari wametakaswa na wakiwa na mavazi yao meupe, jinsi ilivyo kamilifu, jinsi ilivyo nzuri. Wakati mwingine ni wakati wa taabu ya Yakobo. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo haya yatakuwa yakitukia, na tutaona jinsi yatakavyotokea. Tayari tutaona hayo yote. Tayari tunaona hayo yote, na tunajua ya kwamba tuko katika wakati ambapo yote yaliyotabiriwa yatatimizwa. Mungu awabariki na kuwalinda, na muendelee kuwa na alasiri yenye furaha iliyojaa baraka za Kristo Mwokozi wetu. Na mjitayarishe, kwa sababu kwa ishara hizi zinazoonekana katika mataifa mbalimbali ambazo inakuwa kama utangulizi wa dhiki kuu. Ikiwa huu ndio utangulizi, itakuwaje wakati wa dhiki kuu utakapoingia? Ni kama dhoruba inapokuja, pepo za nguvu za kimbunga huonekana kwanza. Zile pepo zinatoa ishara ya kwamba kila mtu anapaswa kuingia ndani ya nyumba yake na kukaa ndani, kwa sababu dhoruba iko karibu. Na watoto wote wa Mungu hawana budi kuhusika katika nyumba yake, nyumba ya Mungu, kanisa la Bwana Yesu Kristo, mwili wa siri wa Kristo. Kama vile siku ya Pasaka, kila mtu anapaswa kuwa ndani ya nyumba na mlango umefungwa na alama inawekwa kwenye mlango. Hivyo basi hiyo ni usiku. Mungu abariki na kuwalinda. Na pamoja nasi Missionary Miguel Barimde.